Yo. Yeah. Oh, oh, God's great. Mungu ni mmoja, hakuna mwingine. Yeye ndiye mkuu wa yote, anaweza kukufanya fanya chochote, si chochote. Yeye ndiye mkuu wa yote. Oh. Yeye ndo Mungu wa yote, wanyama, binadamu. Yeye ndo Mungu alo hai. Oh, eh. Yeye ndo Mungu wa miungu ulimwenguni na vyote. Yeye ndo Mungu alo hai, alo hai. Ninasema kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli wa kuabudu, maana ndiye muumba wa vyote tuvionavyo. Hapana, usiabudu miungu utakufuru, maana yeye ndiye Mungu wa kweli wa kuabudu. Unapopumua ni yeye, yeye. Unavyoishi ishi ni yeye, unavyokuwa kuwa ni yeye, yeye ndiye muweza wa vyote, vyote, wa vyote, te, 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 te. Yeye ndo Mungu wa yote, yote.
Karibu Mr. Kendrick.
Asante madam. Madam, mimi nimefanya kila jitihada, nimejaribu kumuua mara nyingi, lakini nimeshindwa. Yule mwanamke ni nyoka na nyinyi hamtaki kunisaidia. Sasa mimi nilikuwa naombi, kama inawezekana, mchukue mali zote mlizonipa, mimi mniachie uhai wangu. Ni heri niwe maskini.
Unamaanisha nini Mr. Kendrick?
Namaanisha sitaki kufa madam. Ni heri mchukue kila kitu mlichonipa, mniachie uhai wangu.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kumbuka tulishawahi kwenda kwa Malkia kwa ombi lako hili hili unaloniambia mimi leo, si ndio? Lakini bado tumeingia makubaliano. Leo unakuja unasema unataka kufanya nini? Swala la kwanza unachotakiwa wewe ni kujua kwamba hizi mali tutakufilisi, lakini bado swala la pili, utauawa.
He, madam, mimi sitaki kufa kabisa. Kama ni mali zenu zote chukueni, mniache na umaskini wangu.
Mr. Kendrick, haya ndio maamuzi na nahisi umechelewa.
He.
Wanyama, binadamu, yeye ndo Mungu alo hai. Oh.
Sasa kama imeshindikana, naenda kumpiga risasi.
Wa miungu ulimwenguni na vyote, yeye ndo Mungu.
Kwa nini hili swala mnalifanyia masiara? Niliwapa siku 3, lakini hakuna mnachokifanya. Unajua kinachofuata ni nini?
Nafahamu Malkia, nimejitahidi sana kufanya kila linalowezekana kwa ajili ya kumwondosha yule mwanamke, lakini mke wangu ni mtu wa maombi sana, hivyo nimeshindwa kabisa. Malkia, Nahitaji msaada wako. Naomba huruma yako.
Zuriet! Kuna nini huko?
Malkia, nimekutana na mchungaji.
Alo hai. Ninasema kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli wa kuabudu.
Tazama, wewe ni Mungu, Mungu wa wote wenye kiwi.
Kaka, samahani. Samahani.
Ndiyo,
Habari ya saizi?
hasalama.
Nimekuona unatokea huko kidogo kukupenda, nimevutiwa na wewe.
Ha?
Ndiyo.
Umevutiwa na mimi?
Ndiyo.
Ndiyo, mimi ni mchungaji.
Kabisa. Najua, naona una Biblia lakini nimevutiwa na wewe. Yaani nimekupenda, umependeza, yaani ninakupenda. Sio kukupenda, umependeza sana.
Asante.
Ndiyo.
Mungu katuagiza kwamba tupendane, na ndio akasema kwamba pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda mimi.
Sawa. Sawa. Mimi nimekupenda kutoka moyoni. Kwa dhati kabisa. Uwe mpenzi wangu.
He? Shindwa, shindwa, shindwa.
Ndiyo.
Baba, katika jina la Mungu, leo nimekutana na kituko katika maisha yangu. Shindwa katika jina la Yesu. Nataka kuniingiza kwenye majaribu. Toka kabisa, toka, toka, shindwa. Maajabu, ninakemea pepo waziwani, wa baharini na milimani. Kamwe naishi katika jina la misingi ya Mungu. Hey, angetaka kujaribu leo jioni ya leo, alikuwa ameisha, alikuwa ameisha. Hey! Eh? Nani? Yuko? Mchungaji. Mimi mchungaji. Mimi mchungaji.
Inaonekana na nguvu sana. Naomba uniongezee nguvu.
Hizo zinakutosha.
Na yeye ndiye Mungu wa kweli wa kuabudu.
Yaani mchungaji, ulipoondoka nilipokea kichapo. Yaani alinipiga mchungaji, yaani alinipiga alafu akawa ile ananimiga, yaani ananimiga. Sasa nikakumbuka kukemea, nikaanza kukemea.
Oh. Habari hii. Baada ya kukemea,
Nilipokemea nikakemea, nikamwona ameanza kuweweseka.
oh, nguvu ya Mungu ipo. Kwanza huyo mume wako mwenyewe yupo.
Hamna, amesafiri hayupo.
Ashukuriwe Mungu. Kwa sababu ile siku mume wako ni mkorofi, alianza kuleta ile siku, ningemtwanga, ningempiga, mimi napiga. Anasema Ngoeti akiingia chumbani akitoka na kuja kumaliza kauhai kangu.
Yaani
Unajua ile siku mimi ni mtafakari. Nikamwangalia nikampima mzaka. Haya kaya mwanangu. Mimi napiga, mimi nagonga. Makali tima nima.
Mimi napiga ngumi. Yaani nataka atekeleza. Wewe
Sasa mbona ulikimbia mchungaji?
Sio kukimbia. Kuna sauti kutoka juu mbinguni ikaniambia, wewe ni mpakwa mafuta, usijaribu kuinua mguu wako wala mkono wako, lakini isije kweli mama yangu chini. Sasa hivi kwa mbinguni, lakini nikajikaza. Sema sasa,
Na ule muda niliumia, ule muda nakwambia kwamba eti wewe ni tambarare.
jamani, eti mimi tambarare? Eti kweli mimi tambarare kweli kwa baba wangu? Na tusimlaumu sana. Mume wako ni mkorofi, lakini haina haja ya kumlaumu, ni kumuombea. Kitu kinachomsumbua yule, ana maroho, maroho ya mauti, maroho ya ugomvi, maroho ya kimaskini, na ndiyo maana anafanya vile vyote ili wewe aweze kufanyaje? Kutoa. Sasa tutafanya kwa ishara ya Mungu Baba, kwa msalaba wake unashinda. Shindwa. Toka katika jina la Mungu. Toka katika jina la Mungu. Wewe ni shetani. Umekuja kumaliza. Huwezi ukamaliza. Huwezi ukateketeza familia. Nipo hapa. Mpaka kwa Mungu. Shindwa. Moto, toka. Toka katika familia hii. Toka katika familia hii. Toka katika familia hii. Toka katika uzazi wa nyumba. Toka katika jina la Yesu. Toka. Toka. Shindwa. Fire! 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 Shindwa. Mapepo wabaya, mashetani. Mungu wa mbinguni anasema na sisi. Hawa wamekuwa tofauti kabisa. Leo unakuja kuingilia familia, unaingia kwenye nyumba ya muumini wangu, tutapambana. Maana Mungu anasema atasimama upande wetu. Usiwe na hofu, usiwe na hofu. Mungu yu pamoja nasi.
Mchungaji,
Kuwa na amani. Ukisoma kitabu kile cha kinasema msife moyo, kwa sababu mimi ni pamoja nanyi. Kuwa na amani. Shetani ameshindwa jioni ya leo.
Amina.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Tusimame. Amen, amen, amen. Mungu bariki familia hii.
Amen.
Wala kitu chochote kisije kikaingilia katika familia hii. Iwe nguvu za giza zozote, majini, mapepo, mashetani, waganga, watu wote wasio kaingilia katika familia hii. Familia ya amani na upendo.
Mamdogo huyo.
Oh, wow.
Pole.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba za wewe.
Mimi namshukuru Mungu niko poa.
Vipi, unaendeleaje?
Oh, mimi mzima kama unavyoniona. Sijui huko nyumbani.
Ah, tuko salama.
Naona mmenunua eneo.
Hili eneo unalionaje?
Bamdogo kwenye haya mambo hajawahi kukosea. Yaani hapo saruti kabisa. Maana ana maeneo mengi, mengi mno.
Oh. Kwa inaonekana na maeneo mengi sana.
Maeneo ni mengi. Yaani hapa penyewe, maana hapa nimekuja nimepakumbuka. Kuna eneo lingine lipo sio mbali na hapa.
Wewe.
Kwenye hivi vitu. Yaani atafanya ujinga wake wote, lakini hapa mimi mwenyewe hapa namsalimia kabisa. Niambie.
Hivi babako anafanya kazi gani?
Mdogo jamani wewe. Wewe unasema kuniuliza mimi kweli? Mimi sijui kuhusu mambo ya kazi zake. Mimi najua tu kwamba anafanya biashara basi. Mambo mengine mimi hapa sitaki kujua. Mradi nimeamka asubuhi, nimekula, nimevaa, nimefanya nini, mahitaji yote napata. Kwa mambo mengine mimi namuuliza namwanzia wapi yule? Hey. Siwezi kabisa.
Kwa hiyo hujui hata biashara moja anaoifanya?
Mimi sijui bwana. Nachojali nimekula, nimevaa, nini, maisha yanaenda. Basi. Muulize na kichwa chake kile unamjua yule. Siwezi mwenzangu.
Na wewe kuhusu ndoa yako vipi?
Oh. Nalikuhusu hilo mdogo, Mungu saidia.
Kwa nini?
Kwa sababu nilifosiwa. Haikuwa ridhaa yangu. Yaani sikuwa nimependa kuingia kwenye ndoa, lakini pia hata mwanaume niliye naye haikuwa chaguo langu. Kwa hivyo tunaishi tu kibishibishi basi. Umeona, kwa hiyo hicho kitu tunagombana na baba mdogo kila siku. Na tutagombana naye mpaka kesho kwa sababu ameniforce.
Pole. Vipi kuhusu mama mdogo wako?
Oh, mama mdogo wangu hapo ni huzuni.
Ni huzuni?
Kwa sababu mama mdogo alifariki.
Alikuwa anaumwa?
Hapana, yani bora hata tungemuuguza. Yani ilikuwa ni ghafla tu. Yani mimi mwenyewe mpaka leo huwa sielewi hicho kifo kimekuwaje, kwa sababu nakumbuka usiku wa hiyo siku ambayo nimepata taarifa, nilikuwa nimewasiliana na mama mdogo vizuri tu, tunaongea nini nini, akaniambia kwamba nitakuja kwako, umeona. Nikamwambia sawa, karibu. Sasa asubuhi ndo nakuta meseji kwamba mama mdogo wako amefariki. Yaani haikuniingia. Ikabidi sasa nipigie baba mdogo, nampigia ndo hivyo akanieleza. Basi tushalia, tumemaliza, lakini hatuwezi kusahau.
Aisee, pole sana.
Shapoa.
Tuachane na hayo. Hebu tuangalie angalie hili eneo tuone lina ukubwa gani.
Ile eneo mama mdogo inaonekana ni kubwa, yani kubwa.
Tupatie hapa angalia usije ukaumia sasa.
Kawaida tu ndo mambo yake haya.
Aisee.
Naona mpaka huko.
Yaani mpaka huko.
Malkia. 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 Mchungaji.
Ametangaza vita na nyinyi.